Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na bado tupo katika utoaji wa matumizi mbalimbali, na leo tutazungumza kuhusu nafaqatu khadimi azauja, matumizi ya mfanyakazi wa mke. Ndugu zangu Waislamu, mume imma atakuwa ni mwenye nafasi nzuri ya kimaisha au nafasi ngumu ya kimaisha. Hiyo ni jambo la kwanza. Na ikiwa ni mke, ima atakuwa ni katika wale ambao wana uwezo wa kujihudumia nafsi zao, au atakuwa mke katika wale ambao hawana uwezo wa kujihudumia na kujishughulikia nafsi zao. Ikiwa mume muassara, mwenye nafasi nzuri ya kimaisha, na akawa mke ni yule ambaye hajihudumii nafsi yake, yani yeye mwenyewe akiwa majumbani ya wazee na wa baba zake, basi juu ya mume wakati huo an yahdhura li zawjatihi khadiman, atapaswa juu ya mume kumletea mkewe mfanyakazi, mhudumu wa nyumbani wa kuweza kumsaidia. Watakunu nafaqatuhu ala zawji, na itakuwa juu ya matumizi yake huyo mfanyakazi aliyoletwa, jukumu hilo analo mume. Lianna hadhihi nafaqa, kwa sababu haya matumizi anayotoa huyu mume, min tawabi'i nafaqati azawjia, ni katika vinavyounganisha au vinavyofuatiliza matumizi ya mke. Hilo jambo jingine. Na pindi mume akija kukataa asimletee mkewe mfanyakazi, basi anaweza akakenda kashtaki na kutaka wakadhi kusaidiwa katika swala hili. Kwa hivyo ndio jambo ambalo muhimu kwa mume kulitambua. Na ikiwa mume yupo katika hali muasara, hali nzito kimaisha, hawezi kuwahudumia watu wengi na hasa wafanyakazi, basi nafaka alkifaya, matumizi yake yanatosheleza katika mambo ya nyumbani tu basi, sio kumletea mfanyakazi na mengineyo. Basi katika hali kama hii, takhdimu azawjatu nafsuha wa baituha, atalazimika mwanamke kujihudumia na kujishughulikia yeye mwenyewe na nyumba yake, ikiwa huyo mke yupo katika nafasi ambayo ya kujihudumia nafsi yake na nyumba za wazee wake. Kwa hivyo wakati huo ikithibiti, fala yajibu ala zawj, hana ulazima juu ya mume ihdara khadibi laha, kumletea mfanyakazi, kwa sababu lima fi dhalika min takhfif al-a'ba an zawj wa huwa amrun matlub, kwa sababu jambo hilo ni kurahisisha uzito juu ya mume. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi ni kwamba kumshughulikia mke katika upande wa kumletea mfanyakazi ni jambo ambalo lipo na halina wasiwasi wowote, na hasa ikiwa mwanamke hawezi na anapata shida Na vile vile ni mume yupo katika hali nzuri ya kimaisha, basi atapaswa mume kumtafutia mfanyakazi mwanamke ili kuhudumia mkewe na vile vile nyumba kamili. Wallahu a'lamu wa ahkam.